Pale Egypt, tuangalie nini kitatokea, lakini sisi kama Al Ahly tumefurahishwa na matokeo ya leo.
Uliingia uwanjani kwa passport ya?
Sikuingia kwa passport kwa sababu mpira wa miguu ni unahusisha hisia. Kwa hiyo nadhani hata ile barua ya TFF uliiona na nilivyoiona ikanipa nguvu ya kuja kiwanjani. Unajua mimi niliwaambia waandishi wa habari, ili swala la solidarity mimi naliweka pembeni kwa sababu ni kama watu wametarget, imefika kipindi Simba na Yanga wako robo finali ndio wakaleta solidarity. Muda Young Africans tunateseka kuipambania klabu yetu katika mchezo wa finali. Hizi solidarity hazikuwepo. Kwa mimi nikawaambia swala la uzalendo nimemwachia Mwalimu Nyerere, siwezi kuwa na uzalendo kwa sababu kwenye nyakati ngumu Yanga Afrika tulikuwa tusapotiwe.
Ulitegemea Simba anaweza akapoteza leo kwa namna ambavyo imekuwa na rekodi yake dhidi ya Al Ahly katika uwanja huu?
Yes, nilitegemea atapoteza. Kwanza quality ya Al Ahly ni kubwa kuliko ya Simba, ni mbingu na ardhi. Kingine ni kama wachezaji wa Simba, msemaji wao mpaka na mashabiki waliingia kwenye ile vita ya wachambuzi kuinanga Yanga na Mamelodi, wakasahau na mchezo mkubwa hapa katikati Ijumaa. Wamekuja kwenye mechi ni kama walikuwa wanasubiri mechi iishe waje angalie mechi ya Yanga Afrika. Sasa ukija kwenye mechi ambayo mwisho wa siku unakuja kuangalia nini kinatokea, utafungwa tu. Zingeweza kuongezwa dakika 90 nyingine na kuhakikisha na Simba isingeweza kupata goli. Al Ahly wanazuia kwa shape ya timu, wakikuja kukaba wanakaba wote. Bad luck tena Simba wakipata chance wanashindwa kutumia. Hizi ndio mechi kubwa ambazo one chance one goal. Saido amepata chance mbili ameshindwa kuclick kwa magoli. At least Luis Jose Miquissone amekuja ameattempt moja amemshughulisha kipa. Kwa nadhani quality imebeat standard, ndio maana Simba amefungwa. Hata ile moja waliofungwa pengine wanashukuru kwa sababu walikuwa wakifanywa counter attack ni kama panavuja, unasikia Chamaloni katoa boko, mara fulani katoa boko Babakari Sarr. Kwa nadhani ni mechi ambayo ilikuwa quality na beat standard. Simba walikuwa wako chini sana, ni kama fitness walikuwa wanaikosa wanapopoteza mipira, lakini mwisho wa siku wameweza kuwazuia Al Ahly wasiwaadhibu magoli mengi. Unajua ukicheza na Al Ahly, angalia kwanza wasikufunge, na hata kama wanakufunga usiruhusu wakakufunga. Mimi nadhani ni wapongezi kwa hapo kwa kufungwa goli moja. Sisi shughuli yetu inakuja kesho. Unaweza ukajiuliza kwa nini nimevaa hii jezi. Ni jezi ambayo alipewa mchezaji Nixon Clement Kibabage kwenye mchezo ambao tulipoteza away dhidi ya Ahly. Kibabage akaja akaniambia mwanangu ishi nayo. Kwa nikaamua kuivaa na nikawa najua kabisa itakuja draw na Simba kwa sababu mara nyingi anapangiwa na Ahly, itatokea tena. Ndio maana unaona imetokea na nimekuja nao kuisupport ndugu yangu. Niambie ndugu.
Nani Last Born, unazungumziaje matokeo ya leo kuelekea mchezo wenu wa kesho, kwa sababu inaonekana kama unawabeza wenzio. Je, wewe kesho itakuwaje? Kesho yako ni
Sidhani kama nimewabeza, mimi nimeongea kiufundi. Mchezo wa kesho ni mgumu. Kuikompea Mamelodi na Yanga Afrika ni kama unamkompea mchezaji mmoja na mwingine, mbingu na ardhi. Tunakuja na sisi kupambana kiwanjani kuona nini kinatokea. Kwenye football anything can happen. Kama Ivory Coast ameweza kuwa bingwa wa AFCON, hata Yanga tunaweza tukamfunga Mamelodi. Kwa nadhani tunakuja kesho kwa kuheshimu Mamelodi, kuanzia kocha wao Mokwena, kuja kwa wachezaji wao kina Mokoena, kina Williams, kina Themba Zwane, Peter Shalulile, ni wachezaji wa daraja kubwa sana, washa prove mengi. As we speak, Mamelodi Sundowns ndo title contender wa African Football League. Kwa nadhani tutakuja kuwaheshimu na kutafuta matokeo. Simba ana pressurize mechi yetu ya kesho. Amefungwa 1-0. Ikatokea kesho Yanga tumefungwa 2-0. Simba hao watashangilia hii fungwa yao moja. Watasema bora sisi tumefungwa moja, Yanga wamefungwa mawili plus. Kwa nadhani tutakuja kupambana. Nakwambia tutakuja kupambana kwa sababu tunawajua. Ndio maana unaona hawalii sana, hawalalamiki sana, wanasubiri kuona nini kinatokea. Lakini mwisho wa siku Yanga timu kubwa, tutashinda hata kama ni dakika za jioni.
Simba, unataka kuniambia mashabiki wa Simba leo hawazungumzi, wataanza kuzungumza kesho?
Hawezi wakazungumza kwa sababu wiki nzima Mamelodi Yanga, Mamelodi Yanga. Mwisho wa siku hujiona Simba kumbe swala kwisha. Sasa hapo unaambiwa wachezaji majeruhi wako karibu watatu wa Mamelodi Sundowns. Akija Elisha Ati, sijui akija nani, mwisho wa siku watu watapotea. Nadhani ni mchezo ambao Simba anaenda kukamilisha ratiba kule Egypt, Misri.
Okay, shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.